Usiku Mungu amekupa ishara, amekupa na ndoto labda fulani amesema na wewe. Unashangaa kumbe yamkini Mungu amekupa ishara, ukaomba, ukakemea, ukavunja hizo roho, eti asubuhi unatokeza. Huwa unaongea kweli, kwa kweli, kwa kuongea huwa ujambo. Lakini siku hiyo unashangaa mbingu zimekunyamazisha, mbingu zimekutuliza, mbingu zimeondoa na hasira, mbingu zimeondoa na akili ambayo haifai. Unashangaa unakutana naye anakujibu vibaya, anakuchokoza chokoza. Ya kwako leo ni macho tunapita zako, wala hata uongei na mtu. Robo shakoriama, natamka roho ya kiungu iwe ndani yako. Unashangaa mwishoni anaenda kumwambia mwenzake, mama yangu sijui leo anakula nini. Yaani leo nilitegemea angenijibu. Ana Mungu kweli. Kumbe ni mtego umetegwa. Na walipotega, Roho Mtakatifu akakwambia, mwanangu kaa kwenye maombi, ukategua hata hujui kwamba umeshindaje. Ninakutamkia, pokea upako wa kutegua mitego asubuhi na mchana. Nyosha mikono ulikotoka, sema nategua mitego, nategua mitego. Watu wa Mungu, hujawahi kuona hicho kitu? Yaani mtu amekujaji, wanakutegea mitego. Hata mume wake anaweza akavaliwa mke. Yaani mwanamke anavaliwa na roho ya shetani, anasema namsubiri leo kinyangariko, hata kama amenioa. Yaani leo najua sana kujaga na hasira zake. Baba omba. Sio mama tu, baba omba. Kijana omba. Yaani mwanamke amevimba. Yaani leo, nitaanzisha sababu. Nitaanza sababu. Anatafuta sababu tu ndogo. Na anajua tu akianzia pale na unakuja juu. Atakwambia nipige. Hey! Mwanaume anakuja ameandaa sababu. Kumbe Roho Mtakatifu ameshakufunika. Akikusogelea anategemea kusikia kitu, anajibu tu. Akijibu unajibu kwa hekima ya kimungu. Na neno utakalotoa sio la kwako, ni mbingu inatoa neno. Yesu akasemaje? Mtakwenda mbele ya mahakama, mbele ya Mafarisayo, mbele ya wanafiki, watawashitaki, lakini neno lako moja inawamaliza, inawadondosha. Natamka neno lako moja itamaliza maadui. Neno lako moja itasambaratisha vikundi vya kichawi, itasambaratisha vikundi vya wanafiki. Mtu mmoja aseme wasambaratike. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Sema leo nitategua mitego. Shughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Omba mpaka usikie upenyo. Hujawahi kusikia mtu akifanya jambo akimaliza anajuta, anakupigia, anakugombeza. Ngoja nikwambie. Ushangaa mume wako, nitoe mfano wa mume au kakako, anakuja anakugombeza, anakupiga, anakutukana we. Yaani mpaka unashangaa na unachukua maamuzi mabaya. Alafu akishamaliza baadaye anajuta. Ngombe nisamee tu jamaa, unajua shetani tu ndo ameniingilia eh? Sio akili yangu. Sijai tu, sijui ni nini, sijui nini. Kumbe haikuwa yeye, alivaliwa, na kwa sababu huko rohoni hujategua, anakupata. Sema leo kila kilichotegwa kinateguliwa. Kwenye kazi yako tunakwenda kutegua uliokutegea mauti. Nategua magonjwa uliotegewa. Nategua laana ulizotegewa. Nategua roho ya presha uliotegewa. Nategua sukari uliotegewa. Kuna walioona nyota yako wakaona utakwenda kufanikiwa kwenye biashara, wakatega mitego ya magonjwa. I speak katika hii madhabahu, utavuka magonjwa yao na utaenda ng'ambo ya pili. Mateso unayopitia sasa, utukufu ni mkubwa kuliko mateso. Unaona watu wanaopita watarudi wakishuhudia matendo makuu ya Bwana. Sema sitafia kwenye haya matatizo. Yesu alikimbilia wanafunzi wake akiwaambia, jamani ombeni nami sijui ni kitu gani kikiko mbele, na hisi kukata tamaa. Na hapo huwa watu wengi wanajiingiza kwenye majaribu. Jaribu ni kuanguka pabaya. Mtu anayepata ishara hizi hataanguka kwenye majaribu kama atatafuta msaada kwa Mungu wake. Lazima mbingu itatuma msaada aokolewe. Aokolewe. Alienda mara moja. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa yuko kwenye timu ya Yesu, ndiye aliyepanga mikakati na Yesu alitambua. Wakati mwingine hata kama umemtambua adui wako, hata kama umemtambua, Na kama umemtambua na unaweza ukaongea naye, mwambie lile ulilolipanga fanya haraka. Yaani narudia hivi, maadui zako watangazie yale mliopanga nipitie, fanyeni haraka yaje. Yesu anamwambia Yuda, fanya haraka. Kwa lugha nyingine nakwambia mwanangu, usiogope maadui wajapojikusanya, waambie fanyeni haraka, maana nikipita kwenye kikombe hiki mlipanga nitakufa, mtaona nimepita katikati ya mateso, nimeenda ng'ambo ya pili. Inaona watu watatu kupitia mateso yenu mnakwenda kuona ufalme wa Mungu, mnakwenda kuona baraka. Baada ya mateso nyumba itakuja, baada ya mateso afya itakuja, baada ya mateso utasikia hayawi hayawi, binti yake Mama Kila anaolewa. Baada ya mateso mwanaume aliyekuacha miaka atarudi, atakwambia my sweetie, my love. Baada ya miaka mingi mke mwenza aliyekutesa akakushikia kiuno atakuja kwenye miguu yako. Baada ya mapito aliyekunyima kazi, wataomba kazi kwa watoto wako, wataomba kazi kwako. Natamka kinabii iwe kwako kama unaamini. Hebu sema baada ya mateso, baada ya mateso kuna baraka inakuja.
Ujawa mtu mpaka umepita. Ujawa mtu mpaka umepita kwenye msalaba. Ujawa mtu, hizi ishara zikikutokea, mwambie Mungu, kama ni mapenzi yako nipite.
Ninaona wanangu waliokataliwa ndio watu watakaokuja kukubalika. Ninaona watu waliochafuliwa ndio watu watakaokuja kuoshwa. Ninaona watu waliopita kwenye magonjwa ndio watu ambao watakuja kuwa wafalme. Ninaona watu wanaopita kwenye ndoa ndio watu watakuja kuwa walimu wa kina ndoa, watafundisha wengine.
Huwezi ukawa mwalimu wa ndoa bila kupita kwenye ndoa. Huwezi. Sema fire. Kwa hiyo Yesu anapita. Anapita. Anaenda mara ya kwanza akaomba, kama ni mapenzi yako iwe hivyo, ila kama sio mapenzi yako niepushe. Kuna mambo Mungu atakuepusha, lakini kuna mambo hatakuepusha. Hata ukiomba, hata ukipita hautafia, bali utaamkia kwenye utukufu. Kuna mambo mwanangu, hata kama ukiomba na kufunga, Mungu aepushe. Baba, katika jina la Yesu napasua huyu mtu asinione tena. Kama Mungu aliruhusu upita akuona, atakuona tu. Baba, katika jina la Yesu nakataa hili deni, nakataa huyu mtu anayenidai asije kesho asubuhi, katika jina la Yesu. Alafu unashangaa jicho linacheza, mguu unacheza, ndio unafuatiliwa sawa sawa. Baba, katika jina la Yesu ninafunga wadeni wote wanaonidai, wasinipigie simu, wasinitafute. Baba, kumbuka machozi yangu. Baba, kumbuka sadaka yangu. Rima mashaka. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu anakupeleka kwenye ulimwengu wa roho, unasema rima mashako riama inda. Roho Mtakatifu anasema hapana, hayo maombi sio maombi, hayo maombi sio maombi. Kikombe hiki umeamriwa upite, usemwe na uvuliwe nguo. Baada ya kuvuliwa nguo kuna duka kubwa linakusubiri. Baada ya kuvuliwa nguo mume wako atarudi. Baada ya kuvuliwa nguo mama mkwe atakuheshimu. Baada ya kuvuliwa nguo kuna mtu ataletwa atakupa mtaji. Baada ya kuvuliwa nguo Mungu atajitwalia utukufu. Mtu mmoja apige kelele, kuna utukufu wa Mungu unakuja juu yako. Baada ya pito kuna utukufu, Mungu atatukuzwa. Inaona watu ambao kwenye mtaa uliotoka utafika mahali wakikuona watasema hivi ni mama Bangu yule, hivi ni Raheli yule, hivi ni Sara yule, hivi ni Juliana yule. Ataambiwa ndio Juliana. Juliana yupi? Yule aliyekuwa anaumwa ndio huyo huyo. Ndio leo amefungua duka lake ndio huyo huyo. Ndio leo ameolewa ndio huyo huyo. Ndio leo anaishi kwa amani ndio huyo huyo. Ndio anatuuzia vitu ndio huyo huyo. Na kuambia watakufa na pressure hapo. Alafu watasema hatujajua, hatujategemea. Alafu watarudisha mawazo yao nyuma, watakukumbuka walivyokuwa wanakutukana, watakukumbuka walivyokuwekea vikao, watakukumbuka walivyokuchagua kwenye vikundi, watakumbuka walivyokukataa. Oriama shatoriama, pokea upako, pokea upako, pokea upako. Kuna kitu inakuja baada ya hayo maneno. Mungu achelewi, Mungu achelewi, Mungu achelewi, Mungu achelewi. Kuugua sana ina maana kwamba utapona. Kupita sana ina maana kwamba utashinda. Kukataliwa ina maana kwamba utakubaliwa. Kuachwa ina maana kwamba utatafutwa. Kuugua haina maana kwamba utapona. Naongea na watu ambao wanapita, lakini maadamu hujaingia kwenye jeneza, kuna utukufu unakuja, kuna kufufuka kunakuja. Hebu sema kuna utukufu unakuja. Sema kuna utukufu unakuja.
Hakika Kuna utukufu, hakika kuna utukufu, hakika kuna utukufu. Jehova yu hai. Kwenye shida kuna utukufu, hakika kuna. Mbona uimbi? Kwenye magonjwa kuna utukufu, hakika kuna utukufu, hakika. Kwenye kusemwa kuna utukufu. Sijui kama kuna mtu anaimba na kuona utukufu. Oh, Jehova yu hai. Kwenye kupigwa kuna utukufu, hakika kuna utukufu, hakika kuna utukufu. Jehova. Kwenye kuchafuka kuna utukufu. Woo! Mwanangu, wacha nikwambie, mama akienda leba kama ana uchungu hakuna kitu anachokibeba, lakini akianza kulia maumivu milioni, nasi akisema pushi, huwa na uhakika anakuja binti shujaa, anakuja kijana shujaa. Kwenye hayo maumivu kuna kitu kinakuja. Angalia mwenzako, mwambie kuna kitu kinakuja. Mguse wa kushoto, mwambie kuna kitu kinakuja. Kwenye haya maneno, kwenye hii familia, kwenye hii boma, kuna kitu kinakuja. Kuna kitu kinakuja. Baada ya maumivu yako kuna kitu kinakuja. Baada ya madeni kuna kitu kinakuja. Baada ya familia kusambaratika, Esther yupo, kuna kitu kinakuja. Baada ya biashara kufa kuna kitu kinakuja. Baada ya wachawi kupiga makofi wameshinda, kuna kitu kinakuja. Baada ya kushushwa kuna kitu kina.